Ndugu mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kufungulia channel hii ya Jiver Kasigara Kagoma, tunaendelea na ujenzi ambao tuliuanza juzi. Nafikiri nilikufanyia posting ya clip ambayo nimekuwa nikifanya. Leo tunaendelea, ni nyumba ya vyumba viwili na sebule, na vyumba vyote viwili vina selfu na pia kuna sebule pamoja na jiko. Basi ni nyumba ina milango miwili mbele na nyuma. Kwa hiyo tunafanya kazi katika viwango vizuri, na unaweza ukaona hizi ni tofali za kuchoma, tunazijenga katika viwango vizuri, zinapendeza kabisa, yaani tunazilemba mpaka unafurahi mwenyewe. Kwa hiyo karibu sana, endelea kufuatilia channel hii, utaona nyumba hii. Tulikuwa Mbeya, tukarudi Shinyanga, sasa hivi tupo Kigoma. Kigoma sehemu moja inaitwa Kakonko hapa, wilaya ya Kakonko. Kwa hiyo karibuni sana, mnaweza mkatutafuta kwa kuingia Google. Unaweza uka Google ukaandika ujenzi unaendelea ukatupata, au unaweza ukaingia WhatsApp, no, unaweza ukaingia Facebook ukaandika ujenzi unaendelea ukatupata, au unaweza ukaingia TikTok ukaandika ujenzi unaendelea ukatupata. Kwa hiyo tunafanya kazi katika viwango vya namna hii. Karibuni sana, karibuni sana. Andika ujenzi unaendelea, utatupata katika chaneli hiyo. Ni channel inayojihusisha na ujenzi kabisa. Ni channel inayojihusisha na ujenzi mbalimbali. Tunajenga katika viwango mbalimbali na tunajenga majengo aina mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukaona nyumba inavyokwenda, inapendeza kabisa. Imekaa vizuri kabisa. Ndugu mtazamaji, endelea kufuatia channel hii, utakuja kupenda ujenzi wa tofali za kuchoma. Asanteni, karibuni sana, karibuni sana. Unaweza ukatutafuta kwa 0766555867. Ukaingia Google ukaandika ujenzi unaendelea, ukaingia wa Facebook ukaandika ujenzi unaendelea, basi ukatupata. Tunaweza tukakufanyia kazi. Tunafanya kazi kwa haraka sana na hatuna usumbufu kabisa. Karibu sana. Unaweza ukaona ni nyumba ya vyumba viwili na sebule, na vyote vyumba viwili vyote vina master na kuna jiko. Basi ni simple house. Karibuni sana na wapenda, asanteni. Endeleeni kuangalia channel hii, mtaona vitu mbalimbali vya kufurahisha. Asanteni sana.